Finally guys, finally the secret is out. The reason as to why, ama sababu kwa nini Nguku wa Ngule kila time anaitisha 200, kila time ni 200,000 na atakangi chini ya hapo. Hadi saa hii kwa Tom ni 200,000. But let me tell you guys, ukipea mtu kama huyu 200,000 unasikia anaipeleka kule akiendea utajiri. Ujue wewe mwenye kupeana unakuanga umepeana utajiri yako. So ujue wewe utafirisika, wewe utaisha, lakini wao watakuwa wanatajirika. Lakini pia hii utajiri yao ni hii utajiri tu, si unasikia kama sasa tunasikia Riaga, Jonte na Kolo wakisema wakati wanamulikwa na hiyo pete, wanaona magari makubwa, wanaona manyumba makubwa, wanaona utajiri mkubwa sana. Hiyo utajiri inakuanga tu wakuwe wanaiona. I think you are getting me guys. Wakati wanaenda wanafikirianga wao wako na utajiri. And let me tell you guys, hizo gari zenye unaona wakiona, once ukikuja uingie pale, utakuwa unajiona una drive hiyo gari, lakini hakuna gari una drive. Utakuwa unajiona uko kwa hiyo manyumba makubwa, lakini hakuna manyumba makubwa. Utakuwa unajiona wewe ni tajiri sana, lakini hakuna, wewe si tajiri. Inakuanga ni kama ndoto, inakuanga ni kama vision, the way unaota. Once umedream unaotanga kama uko na gari, unajiona ukidrive, unajiona venye una that way. The same case applies to this. Venye tu hivyo venye wanaziona kwa hiyo pete, the same case. Ukitoa hiyo 200 uende upeane, utakuwa unaziona, utakuwa unaona ukiishi in those kingdoms, lakini direct tu useme utoke, unakuanga maskini hapo na hapo. So hakuna kitu unapeangwa, ni ile tu kundanganyiliwa, ni ile tu uongo ya mauchawi. Huku ndiko watu wengi wamepotelea. And let me tell you, it's good always to believe in God. Kwa nini nasema it's good always to believe in God? Sababu tumesikia ndoto za ya Riaga na tumesikia ndoto ya Jonte. Sijui ni Jonte ama ni Kolo, ya Kolo. Although mimi ya Kolo sijaielewa vizuri. But ya Riaga, Riaga anasema kwa ndoto aliona vikundi vinne vya wachawi. Mchawi wa kwanza alikuwa mchawi wa utajiri, na ndiye huyo. Mchawi wa pili alikuwa mchawi wa mapenzi, mumesikia ametajwa pale. Mchawi wa tatu alikuwa mchawi wa Gen Z, mumemsikia pale. Mchawi wa nne alikuwa mchawi wa kumake watu wakuwe strong. Na huku kumake watu wakuwe strong ndio ile sasa unasikia akisema kuna mchawi wa kupea watu nguvu za kiume. Hiyo ndio sasa ile Riaga aliona. Nayo hii yenye ni ya Gen Z ni ile sasa inachukua hawa watoto, hawa vijana wadogo, hii Gen Z, hii rika dogo hii yenye haitaki kufanya kazi. So hii rika dogo pale sasa ndipo wanaenda. Pale sasa ndipo wanaenda, ndio sasa wanaenda wanapewa ile utajiri. Wanaenda wanadanganyiliwa venye watadanganyiliwa na waingie pale. So guys, ukiona ti mtu, ukiona magari zingine tunapata kwa barabara, zingine si magari. Ukiona hizi manyumba zenye tunaona zimejengwa, ndio maana unakuta mtu amekuwa tajiri amejenga nyumba smart, lakini hiyo nyumba akuje tu atoke, mnaiona imeripuka moto. Nyumba mingi ama mambo mingi ama magari mingi unaonanga tu ati gari iko kwa barabara imeripuka moto. Unaangalia unaona tu ni nyumba, umesikia imeripuka moto, zingine zimeporomoka. Ni wakati umeingia kule ukapewa hiyo utajiri, lakini ile masharti ulipewa, aidha umeshindwa kuthibitisha ama umetoka kule ukifikiria kuwa utabaki na ile utajiri yao. Utajiri yao unaitumianga ukiwa in their kingdoms, hautaitumia vile bure. Once ukitoka ujue umemalizana na hiyo utajiri. So usifikirie uchukue 200,000 upeleke upate utajiri alafu utoke. Hiyo utajiri ni wakati uko kule na unafuata masharti. And guys, there is something I said during this issue of Tom. Hii kitu yenye nilisema wakati Nguku wa Ngule alikuja kuitisha pesa 200,000. I said that hii 200,000 Tom ataipeana. Hakuna pesa Tom atapeana. Huyu Nguku wa Nguli atafika mahali aiachilie. Those were my ones. Kitu ingine ambacho nilisema wakati Tom alikuwa anaringa sana na kusumbua akina Senior Dave. I told and I said to Senior Dave and I said to that life. Nikasema unaona hii maringo yote na hii kiburi yote iko na Tom. Kuna mahali itafika mwisho, atakuja kulilia Senior Dave kila siku. Atakuwa na shida hapo akimulilia akitaka msaada, lakini saa hii hajielewi. So hiyo utajiri inamsumbua itafanya nini? Itakuja kuisha. Those were my ones, guys. Na because after nilisema hivyo, Senior Dave pia alimwambia, akaambia Senior Dave yeye hatawahi sota. Those were the ones, guys. I said those ones before. So for me, even when I see these things happening, mi sina tatizo guys, sababu I say these things. Na nikasema itafika mahali achane na Tom kabisa na achane na hii 200 kama vile ambavyo haliachana na ile ya akina DCI Frederick na wale wengine, hata hii ataachana nayo. So guys, uchawi haina nguvu, let me tell you. Mimi nitaishi kusema hivyo. And guys, wakati na analyze video zangu, I don't analyze chenye nimeona pale, I analyze chenye nimeona na pia na analyze nikijaribu kukusaidia. I think if you have ever gone through my videos, in most of the videos nikiongea, I have to put the word of God. Na siwekangi the word of God ati sababu naijua sana, naiwekanga sababu nataka mtu asaidike, nataka mtu haone umuhimu wa Mungu na aone disadvantages za ushetani. Guys, it better you hustle your 200, you hustle your 100, ukule mkate na maji, ulale salama, kuliko kuingia kwa hawa watu upeane 200,000, uishi kwa utajiri yenye hautawahi saidia mtoto wako, hautawahi saidia familia yako, hautawahi saidia mtu yoyote yule, sababu you have nothing. Hauna kitu. Ni venye tu unaiona tu kwa macho, lakini hauna kitu. Ndio maana unasikianga pesa zingine hata ukiingia in this cult, hiyo pesa haisaidiangi mtu wa familia, haisaidiangi mtu yoyote yule. Ni sababu ni kitu tu, it just like a video, it just like utumbukizwe tu kwa maji, ukuwe unasikia uko kwa maji, lakini hakuna kitu inakusaidia nayo. Hauwezi oga na ile maji, hauwezi kunywa ile maji ikakata kiu. Hauwezi sikia uko na njaa useme acha nikunywe hii maji nishibe. No guys. Hiyo ndio kazi ya these evil things. You flat, unakaanga tu, ni kama mtu amewekelewa tu kwa uteo hivi, ukuwe unasikia umebebwa, but hakuna, bado utateseka. So let us be very much keen. Acheni tuache kudanganyiliwa na shetani. Kwa shetani hakuna kitu. Kwa shetani hakuna kitu. Na kama kuna kitu, kama sasa ukiuliza huyo mganga ako hapo na akina Riaga, anajiona akiwa in paradise. Unasikia Riaga akisema anaona nini elevator, na bado we ukiangalia wewe mwenyewe unaona tu kikitu kinakaa kware, si ndio guys? So yeye ukimuuliza anakuambia I'm in a mansion, niko na utajiri yote, that why kuna elevator, whereas ana anything. So kwa shetani hakuna kitu, unazionanga tu, but sio zako, ni za shetani. So let us be very much careful guys. Kama wewe ni muombaji, zidi kuomba na usiwahi acha kuomba, lakini utaona mafanikio ya Mungu. You will see what God does. So guys, tuzidi kuomba na kuombeana. Yeah. Usidanganyiliwe na kurudi na kuingia mahali kama hapo. Angalia kina Nguku wa Nguli chenye wanavaanga na wako na utajiri. Tajiri mgani huo? Ushetani tu peke yake, na inashindwa katika jina la Yesu Kristo. Guys, subscribe to my YouTube channel. Mimi sijui kama YouTube channel yangu ilifungwa na Nguku wa Nguli ama ni nini, haipandi. Guys, haipandi. Mimi nimejaribu hadi kuiombea, naiombea kila siku, haisongi.
I don't know why, sielewi. Kindly subscribe. Let us assume the devil.